Niguse Tena sehemu ya 31. Wafuatiliaji wa simulizi hizi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube. Tafadhali naombeni sana. Ilipoishia, aliniambia nikafanye mapenzi na Juli ndio tuelewane, nami nikakubali kwa shingo upande, bila kujua lengo lake hasa ni nini. Endelea. Siku zilienda, nilikosa muda wa kimtafuta Juli. Penzi la Jackie lilinichanganya sana, hata Amina sikuwa na hamu naye, na ikitokea tumekutana ni round moja, nimejitahidi sana. Mbili, mapenzi yangu yote yalikuwa kwa Jackie. Alinipenda na alinipa kila nilichokuwa nahitaji. Njaa na ukata wa maisha nikawa nasikia tu kwa wenzangu mtaani. Siku moja tukiwa mjini, mimi na Jackie tunafanya manunuzi ya vitu mbali mbali, nilimuona Juli kwenye baa moja na marafiki zake wanakunywa. Ni muda sana sijamuona na urembo wake uliongezeka. Niliwaza, binti mzuri kama huyu anajihusisha na mambo ya uchawi. Kwa kuwa nilikuwa kwenye gari hakuweza kuniona. Tulifanya manunuzi huku namuharakisha Jackie, lengo langu nimrudie juu aniambie ukweli kuhusu kitendo alichomfanyia Amina. Mwisho tulimaliza na kurudi nyumbani kupunguza uchovu. Jackie akaniambia tuingie bafuni. Tulivua nguo tukajifunga taulo na kwenda bafuni, ambapo tulianza kuogeshana kimahaba huku tunachezea maji. Umbo na uzuri wa Jackie ulinichanganya, utadhani sikuwahi kumuona kabla. Lollipop ilituna, nilijitahidi kuficha ila Jackie akaona. Alinisogelea na kuniambia, "Baby, unataka?" "Hapana." "Sasa mbona upo hivyo mpenzi? Hata mimi nataka." Aliongea taratibu huku anasogeza mdomo wake kwangu. Taratibu tulianza kupena mabusu huku tunapapasana kimahaba na miguno ya hapa na pale ikawa inasikika. Nilimpeleka ukutani huku amesimama. Akanyanyua mguu mmoja akaniwekea kiunoni. Hapo mashine yangu hata bila kuelelekezwa taratibu ikaanza kuingia kwenye utamu. Nilianza kumpa mambo huku amenikumbatia kwa nguvu, anaongea maneno ambayo sikuyaelewa. Baada dakika kadhaa tukabadili staili. Safari hii akashika sink, mimi nikaja kwa nyuma yake. Yani hii staili nilisikia raha ya ajabu. Mechi ilihamia kitandani mpaka tukawa hoi. Tulipumzika kidogo, nikaoga tayari kuondoka. "Baby, tulali jaman." "Hapana, naomba leo niondoke, nitakuja siku nyingine tulale." Nilimjibu na kumpiga busu la shavu, nikaondoka huku ananisindikiza kwa macho. Nilitoka pale na kumpigia Juli. Nilimuuliza alipo, akaniambia. Mimi nikakodi taksi na baada ya muda mfupi nikawa nimefika. Nilimkuta yupo na majamaa wawili na msichana mmoja jirani na ile baa niliyomuona mchana. Alinikumbatia akaniambia amenimiss na sauti yake ilionyesha kabisa kuwa amelewa, kwani akiwa amenikumbatia mimi ndio nilikuwa namzuia asianguke, alikuwa anapepesuka kwa ulevi. Niliwasalimia wale majamaa na yule msichana, stori mbili tatu, tukawaaga na kuondoka. Niliwaza nikae naye mahali, ila nikaona hatanielewa kwani alikuwa amelewa, hivyo nikaenda naye kwangu. Tulifika, akajitupa kitandani huku anaongea ovyo kilevi. Nipo kwa Hani namuita Hani, aonekani. Hani, Hani, leo ni zamu yangu, Hani njoo uniguse tena. Nyamaza Juli, sasa hivi ni usiku. Swa, njoo basi uniguse au ngoja nivue nguo kabisa, leo navua mwenyewe. Alizidi kuropoka kilevi, mimi nikawa nimesimama mlangoni na muangalia. Alipobaki na skin titi pekee, aliniangalia akaniambia, "Haya njoo." Sikumjibu, ingawa nimemgonga Jackie muda mfupi uliopita, ila nilipoangalia chuchu na mapaja ya Juli upwiru ilinipanda nilipokumbuka kuwa Amina alikuwa ananisisitiza nifanye mapenzi na Juli. Hamu ilitoweka, nikawa na wasiwasi huenda kuna kitu. Juli aliendelea kuniita huku anatukana ovyo, mimi nikawa nawaza ni mgonge au la. Pale ikatokea nafsi mbili.
Zinabishana, nafsi moja ikaniambia kama kungekuwa na tatizo basi Jackie angeshapata. Kwa sababu nilimgonga mchana, nilitoka nje nikampigia Jackie simu kujua kama ni mzima. Halo, mzima wewe? Ndiyo, ila nimeshakumiss na tamani uje unipe tena, mi ni wako Jackie wangu, nilitaka kusikia sauti yako tu. Poa, na kupenda sana. Nilikata simu nikarudi ndani. Julie alinifuata. Akanikumbatia na kunitupa kitandani. Alianza kunivua nguo zangu huku ananipa mabusu yasiyo na idadi. Nilienjoy harufu ya waini aliyokunywa, sijui ilikuwa ni gani, naye wote tukabaki kama tulivyozaliwa. Alitoa pipi rungu yangu akawa anaishika kimahaba, mimi nikawa hoi kwa raha. Taratibu alipeleka mdomo kwenye pipi rungu ili ainyonye. Kabla hajaifikia akaniambia, "Baby, mbona hii mashine inawaka waka? Inawaka waka kivipi? Imekuwa taa au madini? Inaonekana imetoka kuchimba madini mahali. Unanisaliti, inawaka waka kivipi?" Niliangalia na kugundua kweli kutokana na mwanga hafifu mle chumbani mpipi wangu ulikuwa unawaka waka, na Julie akagundua kuwa nimetoka kupukuchua mtu. Ni kweli kabisa, ila nikaendelea kubisha. Sijafanya mapenzi na mtu, we pombe zako ndio zinakutuma vibaya. Tuligombana, mwisho akanielewa. Tulianza moja vuta ni kutute, mwisho minikiwa chini yeye juu, akaiset mashine yangu kwenye utamu wake, akaanza kuukalia taratibu huku anauma lips zake kwa raha. Wakati naendelea na dozi, Julu aliniambia, "Baby, mbona shoti? Napigwa shoti shoti jamani. Na kufaa." Aliongea hayo na kunyamaza kimya kifuani kwangu. Itaendelea.